Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza unawashikilia watu wanne, ni wanawake wawili na wanaume wawili, kufuatia tukio la mauaji ya dereva taxi. Tukio hili lilitokea tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2022 majira ya saa 4:15 za usiku huko katika kijiji cha Kasungumile wilaya ya Sengerema hapa jijini Mwanza. Dereva taxi aliyofahamika kwa jina la Respicius Anastas mwenye umri wa miaka 55 mkazi wa Isamilo hapa jijini Mwanza alikodishwa na abiria wawili, ambapo abiria wa kwanza alikuwa Sylvester Revatus mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Katunguru Sengerema, lakini vile vile alikuwa na mazoea ya kuja hapa Mwanza. Huyu Sylvester alikuwa na mke wake anaitwa Elizabeth Jackson mwenye umri wa miaka 23 na yeye ni mkazi wa Katunguru. Hao walitoka Sengerema wakaja hapa Mwanza wakafanya shughuli zao za mchana kutwa, na baadaye jioni muda wa saa 1:30 walimkodisha dereva huyu niliyomtaja hapo awali ili warudishe Sengerema. Baada ya dereva kukubaliana na wateja wao kwa gharama ambayo walikubaliana, watuhumiwa wawili walivuka kupitia kivuko cha Kamanga kuelekea Sengerema, na mpaka wanavuka tayari ilikuwa usiku majira ya saa 2:30 hadi saa 3, kati ya saa 2:30 hadi saa 3. Kwa hiyo baada ya kuvuka pale Sengerema, watuhumiwa na dereva waliendesha gari, lakini baada ya umbali kama kilomita 1 walichepuka kutoka barabara hii kubwa wakaingia barabara ndogo ya kuelekea vijijini. Kule barabara ndogo ya kuelekea vijijini au ile ya diversion, basi huyu mwanamke na mume wake walitekeleza mauaji kwa kumshambulia na silaha zenye ncha kali, hususan ambao ni mapanga na visu. Walimshambulia huyu dereva taxi katika maeneo mbalimbali ya mwili wake, ambapo polisi waligundua majeraha katika sehemu za usoni, kwenye bega pamoja na shingoni. Lakini uchunguzi wa awali wa daktari unaonyesha kwamba kabla ya kuchomwa kisu, mtuhumiwa marehemu huyu alinyongwa kwa kamba shingoni kwake ili kuhakikisha kwamba hawi na nguvu na anakosa hewa, na nafikiri baada ya kukosa hewa watuhumiwa hawa wawili ndio walipotekeleza mauaji hayo kwa kumshambulia na kuhakikisha kwamba haponi kabisa. Mara baada ya kufanya mauaji hayo, basi watuhumiwa wawili walianza kufungua namba za gari, namba za kawaida za IST. Gari ambayo iliibiwa ilikuwa IST namba T 143 DHV Toyota IST rangi nyeusi. Kwa hiyo walizifungua namba hizo na kuweka namba bandia namba T 620 CGN. Sasa wakati wanafunga namba hizo, bahati nzuri gari ya doria ya wilaya Sengerema ilikuwa ikipita kuja kuvuka kuja huku kivukoni upande wa Sengerema kwa ajili ya doria ya kawaida, na ndipo aliona katika barabara ndogo kuna gari imesimama muda mrefu na nyuma yake kuna lori, ile gari IST haiwezi kuondoka. Usiku huo huo askari waliweza kufanya uchunguzi wa kina na wakagundua kwamba watu hao wameelekea katika vijiji vya karibu vya Kasunguro hapo wilaya ya Sengerema, na kwenye upekuzi wa nyumba mbalimbali waliweza kumkuta watuhumiwa wawili Sylvester na mke wake wakiwa katika mganga wa jadi, katika nyumba ya mganga wa jadi wanafua nguo zao na vile vile wanazindikwa ili wasiweze kukamatwa na polisi. Mganga wa jadi na mke wake na wenyewe walikamatwa na walikiri mbele ya polisi kwamba hawa watu wamekuja usiku huo na wamekuja kuomba msaada wafanyiwe zindiko ili wasikamatwe na polisi kwa kuwa wamefanya mauaji muda mfupi uliopita. Lakini katika tukio jingine kufikia tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 1:30 za usiku huko kata ya Buhongwa maeneo ya Ngwashi wilaya ya Nyamagana, ambapo mwanafunzi Nicholas Telesfari huyo anafanya kozi ya marketing katika chuo cha SAUTI mwaka wa 3 alishambuliwa na kundi la wananchi waliojichukulia sheria mkononi baada ya mwanafunzi huyu kufika katika nyumba ya mtu mmoja kwa nia ya kusaidia kupakia mizigo mbalimbali ikiwemo TV, redio. Watu hao walikuwa wanahamisha mizigo hiyo kutoka katika nyumba ya awali kwenda katika nyumba nyingine, na ndipo kundi la watu wakafikiri kwamba hawa ni wezi, wakamshambulia mwanafunzi na matokeo yake akapata majeraha makubwa. Alilazwa pale Bugando, lakini kesho yake alipoteza maisha kutokana na kushambuliwa na silaha mbalimbali za jadi ikiwemo mawe, mapanga pamoja na fimbo. Tena narudia tena na tena kwamba endapo mtu yote atatuhumiwa kwa kosa lolote ile, achukuliwe na kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Polisi wapo katika serikali za mtaa, wapo viongozi wa serikali za mtaa, kuna watendaji wa kata, wote ni viongozi wa karibu ambao waweza wakachukua hatua za haraka kuliko kitendo ambacho kimejitokeza cha wananchi kujichukulia sheria mkononi. Tumesema watu hawa sita hatutaangalia sababu yote ile, watafikishwa mahakamani kwa kusababisha kifo cha mwanafunzi huyu, wakimtuhumu kwamba ameiba television katika nyumba ya mtuhumiwa mojawapo wakati alikuwa akihamisha mizigo yeye pamoja na mama mwenye nyumba.